Akizungumza katika kikao cha tathmini na mwendelezo wa mradi wa Start Small kilichofanyika katika ukumbi wa Golden Tulip Malindi, naibu mkurugenzi Dr. Fatma alisema bado kuna changamoto zinazoathiri upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi hasa kwa vijana, ikiwemo dhana potofu kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango.
Mradi huu umechangia kuleta matokeo chanya. Mojawapo ya mafanikio makubwa ni kupunguza kwa vifo vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 83 mwaka 2023 hadi vifo 59 mwaka 2025. Aidha, imeonekana ongezeko la matumizi ya njia za uzazi wa mpango kufikia 17.5% kwa mwaka 24, ikiwa mwaka 23 ilikuwa asilimia 15. Vile vile idadi ya watumiaji wa njia za mpango imeongezeka hadi kufikia asilimia 7 na tulitoka kwenye asilimia 6. Kwa upande wetu wa Wizara ya Afya, nimeona pale kwamba tunatumai kwamba hizi afua zitawekwa kwenye costed plan na hakika kwamba zimewekwa kwa sababu nimeshiriki kwenye utengenezaji wake.
Kwa upande wake, meneja kitengo shirikishi afya ya uzazi na mtoto Dr. Kamilia Ali Omar amesema mradi wa Start Small kupitia MSI Tanzania umefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha afya ya uzazi hasa kwa vijana.
Na kama tunavyoelewa kwamba family planning bado ni changamoto kwa visiwa vyetu vya Zanzibar, na kutokana na WHO wanasema kama tutatumia uzazi wa mpango vizuri tutaweza kupunguza vifo vya mama na watoto kwa asilimia 30. Kwa hiyo kupitia mradi huu tuliweza kupata wafanyakazi tofauti ambao walikuwa wanapita wanafanya kazi kwenye outreach refu. Na vile vile tunashukuru kama Wizara ya Afya kwamba kwa huu mradi umemaliza, lakini tumeweza kupata extension ya mradi mwingine.
Nao wanufaika wa mradi huo ambao ni pamoja na Zafaiko na klabu mbalimbali wamesema mradi huo una umuhimu mkubwa katika kuwapatia elimu ikiwemo ya afya ya uzazi kwa vijana pamoja na ujasiriamali.
Reproductive kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, pia ni peers educators. Kupitia hii mradi nimeweza kuwa peers educator, nipo katika kituo cha huduma rafiki kwa vijana.
Small Project ZAFAYCO ilikuwa ina lengo la kuwafikia vijana 50,000 kuwapatia elimu ya afya ya uzazi, lakini pia elimu ya mambo ya ujasiriamali na life skills, ambapo kwa kiasi kikubwa moja ya milestone kubwa ambayo tumeifikia ni kufikia vijana more than 50,000.
Mazingira na others. Tatu ni klabu ambayo inajihusisha na utoaji wa elimu ambazo zinatusaidia wanafunzi katika maendeleo mazuri ya kujua skuli tumefuatwa tufanye nini na kujikinga na mambo ya nje, kwa mfano kupata mimba za utotoni na
Mradi huo umefanikiwa kuwafikia vijana zaidi ya 50,000 ukiwa na lengo la kuwasaidia kujitambua na kupata elimu ya afya uzazi kwa vijana na kuelimisha wengine. Kutoka Zanzibar, Hashim Kasim, DailyNews Digital.